Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumalizie sasa na najua na safari. Tumalizie na Singida Big Stars ambao kesho wanaenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Future kutoka Misri. Mashindano ya kwanza kwa Singida Big Stars, lakini pia tuliona wakicheza katika hatua ya awali, walicheza vizuri mechi ya kwanza, mechi ya pili JKU kama vile walikuja na moto zaidi, wakafanya walichokifanya. Tutegemee kuona nini? Na pia tumewaona Singida Big Stars wakicheza kwenye mechi zao za ligi, wametoka sare na Tanzania Prison, hawaonekani wakifunga magoli pia.
Swala la kufunga kwa Singida ni moja ya changamoto ambayo imewatokea kwa sababu wachezaji wao wengi wanaonekana kuwa na uwezo kwa majina, kwa maana ya klasi zao zinaonekana zilikuwa ziko juu sana, lakini form zao ndizo ambazo zimeshuka. Tutamgusa Meddie Kagere, kila mtu anafahamu alichokifanya kwenye ligi ya Tanzania. Mzungumzia Meddie Kagere, alikuwa na nyakati bora sana akiwa na Simba. Utamzungumzia Thomas Ulimwengu, mchezaji ambaye ana medali ya ligi ya mabingwa Afrika akiwa na TP Mazembe.
Afrika.
Utakuja kumzungumzia Francis Kazadi, mchezaji ambao wamekidimua sana Afrika akiwa Kongo. Lakini bado unajaribu kuvuta picha ya moja kwa moja kwamba ni nini ambacho kinawatokea. Bado una mchezaji ambaye anajitahidi kutafuta namba katikati ya wachezaji watatu, Habibu Kiombo, ambaye tunaashumu kwamba kwa umri wake anakuwa anaendelea kujifunza. Lakini je, imani ilikuwa wapi kwa mwalimu Hans na imani iko kwa nani sasa hivi kwa mwalimu Middendorp?
Kwa Ernest.
Usielewa. Kwa hiyo changamoto ya kwanza iko hapo. Na moja kitu ambacho kinamgharimu Hans ni kwamba
Amebadilika kocha.
Hans alikuwa anahitaji ushindi katika mazingira ambayo ligi tayari imeshaanza na mashindano pia yameanza.
Imesha.
Changamoto hiyo hiyo ndio hiyo ambayo inamkuta sasa hivi Ernest. Sasa alichotakiwa kufanya mwalimu katika ule muda kwa Hans, asike mchezaji huyu mmoja. Lakini makosa ndio yale yale, nafasi kukosa na kule kule. Na huyu naye anahitaji kupata ushindi kupitia mchezaji mmoja au wote. Ukiingia funga, ukiingia funga nikupe nafasi. Watu wameingia walikuwa hawafungi. Mchezaji ambaye unamtegemea Marouf Tchakei apige free kick ama atumie uwezo wake kwenda kufunga. Duke Abuya msimu uliopita akiwa na ligi ya Kenya ametoa assist nyingi, assist 20 na amekuwa mchezaji mzuri. Amekuja Singida anapambana kufunga kwa uwezo wake, anapambana kusahihisha makosa watu ambao wako mbele. Kwa hiyo nadhani moja ya changamoto ambayo nakuta Singida hata kwa mwalimu huyu sasa hivi ni kwamba nani atampa muda kiasi gani ili aweze kumpa kile ambacho anafanyaje anakihitaji, na sio changamoto kwamba wachezaji wao wana uwezo mdogo. Klasi zao zinazungumza ubora wao uko juu, lakini form zao ndizo ambazo zimeshuka, kitu ambacho ni changamoto. Na kwenye mechi ya leo ya kesho, jambo kubwa ni namna gani ambavyo unakwenda kushinda kwenye hiyo mechi, kwa sababu Future sio mpinzani wa kubeza. Ana uzoefu wa kushiriki haya mashindano mara kwa mara, japo kuingia makundi sio kufika robo ndio kitu ambacho kwake ni changamoto. Lakini kwa upande wa Singida ana wachezaji ambao wameshiriki haya mashindano kwa nyakati tofauti tofauti. Meddie Kagere kwa walinda mlango kule unamzungumzia Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Nicolas Gian, hao wote wamecheza haya mashindano unazungumza. Ukienda eneo la kushambulia ni mwataja wachezaji Marouf Tchakei amecheza na Vita Club msimu uliopita tu makundi. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Singida ina wachezaji ambao wana uzoefu na haya mashindano, ila timu yao ndio ina changamoto kuelekea katika hiyo mechi.
Kitu gani kifanyike sasa Salama kwa kumalizia?
Nadhani kubwa zaidi kwenye mechi kama hizi za kimaamuzi una haja ya kucheza vizuri, unatakiwa kupata ushindi. Ama kwani mpango wako je, utachezaje? Ila jambo la kwanza kutimiza jukumu lako kupata ushindi.
Tutegemee kuziona timu zote zikienda kwenye hatua inayofuata.
Inshallah kama Mungu atajalia, lakini kwa Singida kidogo changamoto ipo kwa sababu Future ni moja ya mpinzani mgumu na natamani kila msimu kujitanabaisha kwamba ni mmoja wa wachezaji bora. Yote yatakayotokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa timu za Tanzania itakuwa ni sehemu ya matokeo, lakini mimi imani kwangu ni kubwa sana kuelekea katika hizo mechi.
Nikushukuru sana Salama Ngale kwa muda wako mrefu uliotugaia kupiga story kuhusiana na michuano ya kimataifa ambayo timu zetu za Tanzania Simba, Young Africans pamoja na Singida Big Stars wanakwenda kushiriki.
Karibu sana, kesho uje mapema nikupikie chai.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.